Ni matumaini yangu mzima mtazamaji wa MCL Magazetini leo Aprili 23 mwaka 2017. Karibu katika uchambuzi wa magazeti. Studio tutakuwa na magazeti mawili, gazeti la Mwananchi pia Thecitizen. Nipo na mhariri wa habari msaidizi wa gazeti la Mwananchi Florence Majani. Karibu sana studio Florence Majani.
Asante.
Tuna nini kwenye gazeti la leo la Mwananchi?
Katika gazeti letu la leo la Mwananchi tuna habari kemkem ikiwemo ya uvamizi wa mkutano wa wanachama wa CUF uliokuwa unafanyika katika hoteli ya Vina, lakini pia tuna habari ya ripoti ya Amnesty International inayoinyoshea kidole Tanzania kuhusu utawala bora. Lakini pia vile vile tuna habari makala nzuri kuhusu mwanamke anayefundisha akiwa amelala kwa miaka 18. Vile vile tuna habari ya namna ambavyo mwalimu mmoja amempiga mtoto wake mpaka akamuua kwa kuchelewa dukani.
Mtoto wake.
Mtoto wake. Na katika upande wa habari za michezo tuna habari ya Yanga kuingia nusu fainali katika kombe la FA. Msomaji wa gazeti la Mwananchi, gazeti letu lina habari kemkem, habari zote kisiasa, kiutamaduni, za kijamii. Kwa hivyo usikose kulisoma gazeti, kununua gazeti lako leo ili upate habari hizo zilizohaririwa kwa umakini na kuchambuliwa kwa undani.
Tulikuwa na Florence Majani, mhariri wa habari msaidizi. Hivi sasa niko na mwandishi mwandamizi wa gazeti la Thecitizen. Karibu sana studio Saumu Mwalimu.
Asante sana Tumaini.
Gazeti la Thecitizen leo mmetuandalia nini ambacho msomaji wa Thecitizen atakipata?
Limesheheni Thecitizen na kama ilivyo kawaida yake lina habari nyingi sana kuanzia kwenye ukurasa wa kwanza, kwenye magazines zilizopo kwenye The Citizen pamoja na upande wa michezo. Lakini tukianza na habari kubwa zilizopewa uzito kwenye Thecitizen leo, kuna habari kuhusu mkutano wa CUF ambao umeweza kuingiliwa na watu ambao bado hawajaweza kujulikana ni wakina nani haswa, lakini wameweza kuingilia mkutano ule na kuharibu mandhari ya mkutano mzima. Kumetokea mambo mbalimbali ambayo ukisoma gazeti la Thecitizen utaona kwa namna ambavyo tukio zima lilivyotokea. Lakini pia kuna ripoti ya hivi karibuni ya Amnesty International ambayo inainyoshea kidole Tanzania katika masuala mbalimbali ya utawala bora na namna ambavyo Tanzania inajionyesha kwa namna inaweza kushughulikia masuala ya uhuru wa vyombo vya habari na haki za binadamu mbalimbali. Na katika jarida la Sound Living ambalo huwa linakuwepo katika gazeti la Thecitizen kila Jumapili, kuna habari kubwa kuhusiana na waendesha pikipiki maarufu kama bodaboda. Jamii imekuwa na mtizamo hasi sana kuhusiana na madereva hawa, lakini leo katika jarida hili kuna habari inayoonyesha namna ambavyo madereva hawa bodaboda katika jiji la Mwanza wanavyotumika kuwa kama watoa huduma wa kwanza inapotokea ajali.
Na kwenye ukurasa wa michezo ni kitu gani hasa kimejiri huko?
Ya kama kawaida ilivyokuwa katika upande wa gazeti letu kwa upande wa michezo, kuna habari kuhusiana na mkimbiaji Mtanzania Alphonce Simbu ambaye yuko Uingereza na leo atakuwa katika mbio hizo katika kinyang'anyiro cha kutafuta kutuletea kutupeperushia bendera yetu vyema. Lakini pia kuna habari kuhusiana na Yanga kuweza kufanikiwa kuingia katika nusu fainali.
Asante sana Saumu. Mpaka hapo tumefika mwisho wa uchambuzi wa magazeti yetu. Tulikuwa na gazeti la Thecitizen pia gazeti la Mwananchi. Usikose kupata nakala ya magazeti haya. Tafuta popote unaweza kupata ukajua kwa undani zaidi kuhusu habari hizi. Pia tembelea mitandao yetu ya kijamii. Asante na wakati mwema.